Niambie nitubu. Anamwambia sio wewe, ni Sauli aliyeua watu. Aliua kabila fulani wanaitwa Wagibeoni. Hakutakiwa kuwaua wale watu. Ile damu imekuja inaililia nchi. Kwa hiyo imekuja kipindi chako kuna njaa. Kwa hiyo unatakiwa kutubu. Hata sasa kuna watu hapa wana njaa. Kuna watu maisha yao hayaendi, hawasomi, hawana raha, hawana raha. Wengine walifikiri nikiolewa nitapata raha. Alipoolewa tu mateso yalianza. Kwa nini? Ardhi imenuna, ardhi inawashambulia kizazi fulani, haitaki wapate amani. Na leo nataka nikwambie, kutoka Ijumaa umefunguliwa kabisa, nafsi, roho na mwili. Leo kiumbe hiki kinafunguliwa, unaambatana nacho katika jina la Yesu. Hebu angalia jirani yako, mwambie leo unafunguliwa kutoka katika ardhi. Ardhi anakuwa partner. Gusa rafiki yako, mwambie partner, rafiki yangu mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi waniona wananipungia na vigelegele kwa Yesu wa Nazareti? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaishi laana ya Kaini. Tumelaaniwa sisi katika ardhi. Tuna laana kwenye ardhi. Popote utakapohamia, ardhi haitakuthibitisha, itakasirika ukikanyaga. Wakina mama mpo? Kuna wakina mama wananunuaga viatu virefu, visigino virefu, alafu akitembea utajua tu mama wa nguvu, anatikisika mwili wote. Na ardhi naye inasema siatenguke tu huyu, siavunjike tu mguu huyu. Imetengeneza mashimo kwa ajili yako. Waulize Israeli walipofika jangwani wakasemaje? Si tungefia Misri. Ardhi ikatengeneza mashimo, wote walifia pale. Aliyobaki ni Yoshua na Kalebu na wale watoto waliozaliwa jangwani ndio waliofika Kanaani, lakini waliotoka Misri wote walifia jangwani. Kwa nini? Ardhi ilitengeneza makaburi. Iulize ardhi kwenu imetengeneza makaburi mangapi? Kila mwaka mnazika hapa, kila mwaka nyumbani kwenu lazima wazike. Tena watu wengine wanatolewa Mwanza, Dar es Salaam, kijiji chenu ni cha kuzika tu. Wakati mwingine padri kazi yake ni kuzika tu mpaka amechoka. Kwa nini? Kuna kitu ambacho si sawa sawa kwenye hiki kiumbe. Hebu ngoja nikupeleke mahali. Warumi 8:22. Mwalimu chap chap.
Warumi 8 aya ya 22.
Ndio.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja,
Vinaugua pamoja
navyo vina utungu pamoja hata sasa.
kwa kosa la Adam. Viumbe navyo viliingia katika kuugua na vina utungu pamoja na mwanadamu hata uje ule wokovu wa Yesu Kristo. Lakini pamoja na Yesu kuja, viumbe vile havijafunuliwa wokovu. Kwa nini? Mwanadamu hajakubali wokovu wa Yesu Kristo bado. Wachina wako bilioni 1.5, ni milioni 100 tu inamjua Yesu. Wote wanaishi katika laana ya agano la kale. Hii lazima injili ihubiriwe. Hata hapa tupo hatujahubiri injili bado. Tunataka tuhubiri injili kwa ndugu zetu wajue hili. Kuna watu tunaishi kwenye laana kwa sababu ya ndugu zetu pia. Halo, halo, halo. Anasema na viumbe navyo vimeingia katika hali ya kuugua. Hebu nyosha kidole kwenye ardhi, sema ardhi inaugua. Inaugua katika umaskini, katika magonjwa, katika laana mbalimbali. Inaugua, inategemea kukombolewa kama mimi nilivyokombolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tupo. Tupo. Natamani unielewe hata kidogo. Hebu angalie mwenzako, mwambie unamuelewa mwalimu. Wangapi wananielewa? Jana padri alisema kuna tabia za ardhi. Tabia moja hapo ni kusikia. Tabia nyingine naiongeza pale, tabia ya kunywa au kula, na tabia ya kuandika. Kwa hiyo kwa nini? Ni kiumbe anaelekea kuwa kama mtu. Kwa hiyo kwa mwalimu aliyoko hapa ambaye ni mwalimu wa darasani, kwa tafsiri ya jana ya ardhi kwamba ina ufahamu, Ina nafsi iliyo hai. Maana yake kirahisi kabisa, kama unataka kumfundisha mtu, mwambie ardhi ni mtu. Kwa hiyo tunajenga juu ya mtu, tunafanya makazi yetu juu ya mtu, tunamlima mtu, tunafanya biashara juu ya mtu, tunatembea juu ya mtu, tunajenga juu ya mtu, na shule juu ya mtu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unajenga juu ya mtu, unafanya biashara juu ya mtu, unafanya kazi juu ya mtu, unamlima mtu, alafu unamkorofisha. Mwambie unamkorofisha. Mwangalie vizuri huyo, mwambie unamkorofisha. Leo tunaomba tu tupatane naye. Uongo kweli? Aha. Hebu tuone Yeremia 22 29 30. Turudi pale. Kuna kitu ambacho ninakiona nina cha maana sana. Kwa hiyo mtu anayenisikiliza, nisikilize ndugu, inawezekana uchumi wako uko sawa sawa, ni kwa sababu ya hili somo la ardhi. Leo upokee uchumi mzuri. Inawezekana una magonjwa ni kwa sababu ya ardhi. Leo upone kwa jina la Yesu. Inawezekana hamsomi, mmefungwa kwenye laana ya ardhi. Leo msome. Kuna mafarakano kwenye ndoa yametokana na ardhi. Leo uishi ndoa nzuri. Mguse mwenzako, mwambie unamuelewa. Pengine somo limebaki la ardhi, ufanikiwe. Sema amina. Twende.
E nchi, nchi, nchi,
Nchi, nchi imeita mara ngapi? Mara tatu. Maana yake nini? Mungu Baba kaita, Mungu Mwana kaita, Mungu Roho Mtakatifu. Wameita katika ukamilifu wao. Kwa nini wameita? Wakati wa Yeremia watu walikuwa kama sasa hivi, waliacha Mungu wa kweli wakaabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akakataa kuongea na watu Israeli, akawa anaongea na ardhi na Yeremia tu, watu wawili, ardhi na Yeremia. Halo? Hebu angalia anayelala, mwambie unalala eh? Ardhi inakubembeleza ili usielewe, usije ukakombolewa wala watoto wako wakakombolewa. Anasema nchi, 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 wakaita wote watatu. Yesu alikuwepo hapo. Hawaiti tu kimradi. Wana mfumo wao ambao ni kamilifu. Kwa hiyo wameita watatu ili laana ikamate sawa sawa. Ni kipindi cha ukaidi sana wakati wa Yeremia. Kwa hiyo aliita watatu. Walipoita, mwalimu anasemaje?
lisikieni neno la Bwana.
Lisikia ulisikieni.
Lisikie neno la Bwana.
Anaambia ardhi lisikie neno la Bwana. Ina masikio. Hebu shika masikio. Sema ina masikio. Ehe.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Hapo hapo. Ingekuwa moja angesemaje? Naomba leo tuelewane. Ukilala nataka nikwambie hili zoezi litakuwa ligumu kwako. Ingekuwa ardhi moja angesemaje? Andika habari za, lakini imeandikwaje? Andikeni, maanake Kilimanjaro iandike, Arusha iandike, Dodoma iishe, Dar es Salaam iandike, hata Ulaya akienda kusoma iandike. Ardhi zote duniani ziandike. Nataka nikwambie ardhi ya Moshi na Arusha ni tofauti. Ukitoka hapo kwenda Dodoma ni tofauti, Mbeya ni tofauti. Ziandike zote. Ingekuwa moja, mimi ningesema nafuu, na hama tu Kilimanjaro naendelea na maisha, lakini zote zimeandika. Na hii nitawaambia, ardhi imeandika habari hizi, alafu imeandika vibaya. Hebu inyoshe, sema mbona umeandika vibaya hivyo? Tutafanikiwa kweli sisi na uzao wetu? Ndio maana watoto ni walevi, ndio maana vizazi vyetu havijathibitishwa. Tusaidie leo tuthibitike, uwe rafiki, ututetee kwenye mapambano ya kiuchumi, ya kiroho, ya nafsi, ya ndoa, mapambano ya kielimu na mapambano yote duniani, kwa jina la Yesu. Amina. Sasa anasema andikeni habari za mtu huyu, ziandike nini? Yaani ziandikeni
kwamba hana watoto,
Sikiliza, sio kwamba hana watoto. Kuna watu jana hawakuelewa. Sio kwamba hana watoto, amezaa watoto, mimi nimewakataa, mimi Mungu nimewakataa na ardhi imewakataa. Hivi wewe mama, sasa hivi nikikuita hapa, ukija hapo unaniambia nina watoto 12 mwalimu. Alafu anatokea Mungu ananiambia, anakuambia hana hata mtoto hata mmoja. Wala sitambui watoto wake, hawajulikani hata kwenye nchi hii. Utajisikiaje?
Wewe watu wanakujua na watoto wengi, tena wengine maprofesa, lakini Mungu anasema mimi siwajui watoto wako. Unajisikiaje? Sasa anasema andika habari zako kwamba hana watoto. Angekuwa hana watoto, ule mstari unaofuata usingeandikwa. Twende.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake.
Aha, huu mstari wa wazawa usingeandikwa kama huyu mama asingekuwa na watoto. Huu umeandikwa kwa sababu huyu mama na watoto, lakini Mungu amewakataa watoto wake na ardhi zimekataa watu. Mwalimu mwingine huyu dada yangu, nenda fungua Yoshua bin Sira sura ya 16 anza mstari wa kwanza pale. Wakina mama ni wengi wanatakiwa wajulishwe hiki kitu. 16 sura ya Yoshua bin Sira sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Tena mwalimu wangu pale.
Usitamani kuwa na watoto wengi wasiofaa,
Wasiofaa.
wala usiwafurahie.
Sikiliza nikwambie mama, kuna mama mmoja pale Useri ana watoto 19. Sasa juzi nilienda kwenye semina. Nilienda semina Useri, wakaniambia wanashangaa 19, kuna mmoja na 24. Sasa huyo 19 mimi namfahamu. Siku ile tunagawa bahasha kama hivi, akachukua bahasha 19, mimi nikamfuatilia kidogo. Nikasema anaenda kuzichoma nini? Nikamwambia bahasha 19 mama. Akaniambia mwanangu na watoto 19 na wote wako hai, ila baba yao alikufa. Sasa angalia sifa huyu mama Useri yote najua kwamba yule mama ana watoto 19. Lakini nataka nikwambie Mungu anasemaje? Rudia.
Usitamani kuwa na watoto wengi wasiofaa,
Wasiofaa.
wala usiwafurahie wana wasiomcha Mungu.
Sasa wengine watasemaje? Ah, hii imezuia tusizae. Nani kakwambia? Mwangalie mwenzako, mwambie nani kakwambia? Alafu kuna hawa binti wa leo hawa wakisikia mstari kama huo wanasema mimi kimoja, mimi hebu fanya hivi, sema kimoja tu kinatosha. Waulize Ulaya, walipunguza rate ya kuzaa, kanisa halina wahudumu leo. Kanisa leo imekuwa ni misikiti kanisani. Hakuna, kwa sababu walipunguza watu kuzaa. Ana watoto wawili wa kiume na wa kike. Nani padri hapa? Nani sister hapa? Hakuna. Na kanisa Katoliki ni complex, lina shule, lina kanisa, lina hospitali. Anaambiwa uza kwa sababu huwezi kulipa serikalini. Kwa hiyo anauza huko, wanaingia watu wengine wanafanya ibada zao huko. Kwa nini? Sababu ya kupunguza kuzaa. Sasa hii anazungumza habari ya laana ya ardhi, kwamba ana watoto wengi kabisa, anasifika hapo mtaani, lakini Mungu amekataa watoto wake, na ardhi imeandika kabisa hakuna uzao wa huyo watakayefanikiwa tena, hawajulikani hata kwa Mungu.
Mstari wa pili. Hata wakizaa usiwafurahie,
Hata wakija kuzaa usiwafurahie, manake watazidi juu ya nchi, alafu watakuwa waasi. Nchi itatawaliwa na waasi. Kwa hiyo usiwafurahie hata wakizaa, isipokuwa ni wacha Mungu. Twende.
isipokuwa ni watu wamchao Bwana.
Isipokuwa ni watu wamchao Bwana. Wangapi hapa wanalia kwa ajili ya familia yao? Kuna mtu mlevi kwenye familia, hata mmoja tu. Kwa hiyo wewe unastahili fimbo za hatari, kwa sababu umezaa mlevi alafu anasumbua nchi. Na Mungu anaangalia anasemaje, mama, kwa nini umenizalia mlevi? Anaharibu nchi yangu. Akilewa anatamka matusi hapa na kule kwa getini, na ardhi inapokea yale matusi na najisika. Andikeni habari za mtu huyu kwamba ana watoto lakini wamekataliwa kabisa na Mungu. Nataka nikwambie leo watoto wako watathibitishwa katika ardhi pia, na afya yako itakuwa njema. Utawafurahia watoto wa watoto wako. Hutakufa bila kuona wajukuu zako. Utaona wajukuu wakiwa maprofesa wengi katika jina la Yesu. Mungu ajithibitishe na mambo haya. Tena na watoto wenye akili waende mpaka professional katika jina la Yesu. Amina kubwa.
Kwa hiyo tumeona sifa nyingine ya ardhi inaandika. Kama inaandika si mtu huyo. Naongea na nyinyi. Kama inaandika si mtu. Sasa ile tuliona ina nini? Sasa hivi ina nini? Inaandika. Hebu tuangalie huu inakula. Alafu ina saa nyingine inakula au kunywa. Mwanzo 4:11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
Hebu angalia ina mdomo. Hebu shika mdomo wako sema ina mdomo aisee. Imefungua nini? Kinywa, ikameza damu ya ndugu yako. Kwa hiyo ina masikio, ina mdomo, ina mkono. Si mtu huyo. Darasa liseme si mtu huyo. Kwa hiyo niangalieni hapa. Ina maana iko hivi, si tunalima hapa, si ndio? Tunajenga, tunafanya biashara zetu, tunamkanyaga, alafu tunamkorofisha. Atafunga kila kitu. Nisikilizeni, Mungu aliposema ardhi imelaaniwa, manake imekutoroka, imekimbilia kwa adui. Kwa hiyo umetengeneza adui wawili. Kuna adui shetani nyoka na adui ardhi. Vyote vitakushambulia kwa pamoja. Naeleweka? Unanielewa hata kidogo? Aliposema imelaaniwa, manake imekukimbia, imeenda upande wa adui. Nisikilize mama, hutaiona ardhi ikikimbia. Utakachoona haitoi chochote, alafu inapumua magonjwa na umaskini. Ndicho utakachoona. Unakaa mahali unasema nimehamia huku, si bora nirudi nilikotoka. Nini? Kutangatanga. Itazaa kutangatanga. Hutatulia mahali popote. Halo, halo. Tumsifu Yesu Kristo. Unataka kuthibitishwa katika ardhi? Yeah? Vigelegele kwa Yesu basi. Maana huyo ndio mtaalamu wa ardhi yetu. Sema amina. Amina. Tunasogea mbele kidogo. Ardhi ina tabia ya kufisha, kufisha, kufisha na kula watu. Ezekieli 36 aya 13 mpaka ya 15. Ardhi ina tabia ya kufisha, kufisha. Unashangaa watu wa mahali kijiji fulani, uchumi wao wote unafanana, tabia zao zote zinafanana. Kama ni walevi, walevi kijiji kizima, hasa wanaume. Unashangaa kijiji kizima watu wanafanana kiuchumi, wanafanana kwa ulevi, wanafanana kwa tabia. Kwa nini? Ardhi ina tabia za kufisha. Twende 36:13 mpaka 15.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Kwa kuwa watu hukuambia, wewe nchi, mwenye kula watu.
watu hukuambia wewe nchi Huu mwenye kula watu. Hebu mwangalie mwenzako. Mwambie una ardhi hiyo. Nataka kujua kuna watu wa Arusha hapa. Wazaliwa wa Arusha, maanake ni wanaitwa wa Arusha au Wamasai, wapo? Sasa hapa ndio shida. Wengine wamekataa makabila yao, wanafikiri Yesu atawaponya. Wa Arusha mpo? Wa Arusha najua ni Wakatoliki wengi, wapo? Sio tupo, sema nipo. Ehe. Watu wa Singida wapo? Ehe, asante dada. Watu wa Dodoma mpo? Wako wapi Dodoma? Wahaya, watu wa Bukoba mpo? Watu wa Mwanza, hawa ni Mwanza, Shinyanga, wapo? Upo mama? Wakilisha leo kanda hiyo. Watu wa Singida wakilisha Singida kule leo. Watu wa Dodoma wakilisha Dodoma. Watu wa Mbeya wapo? Na Iringa na Songea. Yes, wakilisha huko. Tunapozungumza mambo hayo, uwe mwakilishi wa huo mkoa na unaenda kupona leo. Watu wa Kilimanjaro mpo? Hapa mimi nawapa big up katika jina la Yesu. Na mimi nayesimama hapa Mama yangu ni wa Kilimanjaro, baba ni wa Mbeya. Kwa hiyo Wachaga ni wajomba zangu katika jina la Yesu. Mpo eh? Sasa usijisifu sana kwa kuwa wengi. Unaweza ukakuta ardhi imekutapika, utaona tabia za kutapika watu. Inakutapika, unaangukia Arusha, alafu kule kule Arusha unaanza mateso. Kwa nini? Inatoa taarifa kwamba mshughulikieni maskini anakuja huko, awe maskini kama alikotoka. Kiingereza tunasema treat him, mshughulikie. Hebu angalia mwenzako, mwambie umeshughulikiwa nini? Mbona unaonekana kama umeshughulikiwa? Mwangalie usoni, mwambie umeshughulikiwa. Halo, halo, halo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanasema wewe ardhi, huu ardhi mwenye kula watu wako. Ehe.
Nawe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako.
Kufisha ni kuumiza. Unaumiza uchumi wa watu wa taifa lako. Unaumiza ndoa, unaumiza afya za watu, umeumiza watoto hawakai nyumbani, umewaumiza. Mungu anaongea na ardhi wakati wa Yeremia, wakati wa Ezekieli alikuwa haongei na watu tena, alikuwa anaongea na ardhi, akaambia itakuja wakati wa Masia hutakula watu tena. Nataka nikwambie kuanzia leo haitakula wewe tena.